Mke wangu, nyamaza mke wangu, usilie. Nyamaza mke wangu. Nyamaza, nyamaza. Mimi najua nitachokifanya hapa mtaani, najua nitafanya nini. Nyamaza mke wangu. Nyamaza tafadhali, nyamaza. Nyamaza mke wangu. Mimi nafanya tukio hapa mtaani, watu watanijua mimi ni nani. Nyamaza mke wangu. Hivyo hivyo nyamaza. Yataisha tu. Yataisha, nyamaza mke wangu. Sawa? Na tusilie tena. Haiwezekani mke wangu, mtoto wangu kubakwa.
Oya, nini kule mwanangu? Mimi nasikia makelele tu kule. Unaona kama magombano? Tuweze twende tukaangalie.
Jamani, kuna nini?
Sawa. Nyamaza.
Mwanangu.
Nitayamaliza mke wangu. Mimi nasikia uchungu sana mwanangu kufanya kitu kama kile.
Jirani, kunini?
Hata sielewi jamani kuna nini.
Nyamaza mke wangu, nyamaza mke wangu.
Hebu jaribuni kuwauliza labda watajibu.
Nyamaza.
Jirani, kulikoni?
Nyamaza.
Mbona kilio tena?
Nyamaza mke wangu. Hichi kitu cha nyuma sana mpaka mimi mwenyewe. Huyu binti yetu amebakwa.
Amebakwa.
Amebakwa. Nyamaza. Kwa hili sitalifungia macho hata kidogo. Nyamaza usilie.
Jirani, mtoto wako amebakwa na nani?
Amebakwa na mtoto wa mzee mwenyekiti hapa.
Mtoto wa mzee mwenyekiti?
Huyo huyo huyo.
Basi mtoto sasa nzidi. Manake juzi pia kuna mtoto wa jirani yangu pia amembaka kule. Alafu kuna mama yake mjomba wangu pia alimbaka.
Huyu mtoto mwenyekiti wa tabia yake.
Huyu mtoto wa mwenyekiti sasa amezidi, naye achukulia hatua.
Inaonekana tabia yake sana huyu kijana. Lakini hajajua mimi ni nani. Mimi nakwambia nitamwonyesha.
Huyo mtoto wako yuko wapi?
Yuko hapo ndani. Amina, Amina. Afanya haraka utoke.
Hapa cha muhimu hapa ni tuende kwa mwenyekiti David.
Kweli, twendeni.
Mwenyekiti.
Naam.
Hebu amka tuongee.
Kuna nini?
Habari zetu.
Mbaya.
Baya na nini? Ha?
Mwanao kitendo alichokifanya kwa mwanangu hajamtendea haki kabisa.
Mwanangu mimi.
Mwanao wewe tena.
Na mama mzungumzia Saidi.
Huyo huyo Saidi.
Hapa nini? Kuna mtu ameibiwa?
Afadhali ingekuwa ameibiwa. Lakini kitu alichofanya huyu, unamwangalia hali yake.
Namuona si yuko sawa huyu, kuna shida gani?
Huyo hayuko sawa. Kuna kitendo amefanywa na Saidi.
Mzee mwenyekiti sasa mwanao anzidi kubaka watoto wa watu. Ah nini? Hebu angalia mtoto watu amembaka huyo.
Mwanangu Saidi.
Mwanao sasa amezidi. Kama utamfunza tutamfunza sisi.
Kwa hiyo pia amekubaka.
Ah mwenyekiti, matusi sasa hayo.
Matusi gani wewe umbea utaacha lini wewe? Wale aliyobakwa ni huyu ama wewe?
Hawa majirani zangu hawa.
Majirani gani? Mimi nakwambia tabia zako za umbea ninazotoka nazo. Ondokeni, ondokeni na umbea wenu.
Lakini mwenyekiti, majirani zangu hawa, majirani zangu hawa mwenyekiti.
Mimi natoka na umbea wenu. Majirani gani?
Wewe Saidi,
Hawa majirani.
Ujirani wenu huko kwenu, si hapa kwangu.
wewe Saidi ni mbakaji huyo.
Wewe mwenye kichwa kikubwa kama wewe.
Ni mbakaji huyo.
Na wewe mwenye kichwa kama Afande Sele.
Mwenyekiti, lakini wale majirani zangu ujue mwenyekiti.
Ujirani wenu huko kwenu, hapa si kwangu, sitaki ujirani. Sitaki umbea hapa. Waleta watu wambea hapo.
Sawa sawa mzee mwenyekiti, tukuja lakini tuongee.
Sema shida yako. Mwanangu ameanzaje kumbaka mwanao? Wewe mbakwa haya. Ha?
Ndio nimebakwa.
Wewe Saidi. Saidi, wewe Saidi. Hebu njoo huku.
Sisi tuna alafu mwana uhakika kuwa yeye ndo amembaka. Sisi tunaleta
Uhakika tunao.
Wewe Saidi.
Abeba.
Hebu angalie, wamjua msichana?
Ah, simjui msichana.
Mbona mama yake na baba yake hawa wasema wamembaka mtoto wake?
Ah, sijambaka mimi kabisa.
Kwa hiyo mjui kabisa.
Simjui baba.
Wewe unasema nini?
Baba nisingizia, mimi sijambaka msichana kabisa baba.
Tuwasingiza vipi na kitendo mbona ulichofanya mwenyewe mpaka mtoto wangu yajua? Si ndio mama, si ndio huyo?
Waongo baba, usiwasikize baba, waongo hawa, mimi sijambaka baba.
Sasa ona mwanao.
Kwa hiyo nyinyi pia mmeanza umbea, si ndio?
So mbea, ona mwanao.
Nyinyi tutakuwa na uhakika gani kama mwanangu ndo ambaka?
Tabia zake mwanao hapo kijijini.
Ama fanyeni hivi. Kama mtoto ndo ambakwa, nipeni niingie naye ndani muangalie kama mbakwa kweli na mwanangu.
Hata haya uoni mzee mzima. Kwani wewe ni daktari?
Sienda pima.
Sinaenda kumwangalia kama mbakwa.
Daktari, daktari.
Kumbe nyinyi hamtaki kesi, ondokeni hapa.
Wewe mzee, niamesha kazi yako mkufundisha mwanao hiyo kazi, si ndio?
Wewe, nikome.
Wamfundisha mwanao kazi hiyo.
Nikome kama nilivyokuwa matiti la mamako.
Mkukome nini? Mwanangu
Wewe mchukue mke wako mpelekee huko, siwezi kuongea na wanawake
Sawa. Sisi
Nendeni zenu bwana, mimi
huko.
twenda lakini iko sasa.
kelele, nendeni.
Mzee utanitafuta. Mimi nakwambia utanitafuta.
Ondokeni hapa, watafute
Sawa,
Mtafuta nani na
wenu na nini.
twendeni wana.
muone udazi wake huo.
Twendeni. Sawa, lakini iko siku utanitafuta mzee.
Nenda huko.
Mwangalie. Watu wachawi wale.
Wachawi baba wale wangu wanisingizia tu wale.
Nenda kapumzika mwanangu. Mwanangu Saidi.
Namba.
Vipi huko tutoka?
Ah, tawaboresha kweli baba, tumepoa kabisa huko, hakuna hata mpango huko.
Ah, mtaa unaboa kabisa.
Kabisa, hivi ninavyokuambia baba.
Lakini Saidi, mimi mwanangu, wajua mimi nakupenda sana.
Najua baba kama anipenda mimi, najua hiyo.
Na sasa hizi kesi zako hapa mtaani zimezidi sana.
Kesi zipi tena baba hizo?
Hapa kila mtu akija ana kesi zake, mara kuna mwingine amebakwa, mara sijui. Acha na wewe utamaliza mtaa mzima ushabaki.
Baba tulie, baba tulie.
Mwanangu, ipo siku atakuja atakushika, mimi siko. Hakuna mtu atakutetea.
Mimi nakwambia baba, mimi mwenyewe najua pesa kama peni. Angalia baba. Sasa mambo nini? Mambo madogo haya, mimi nitayamaliza tu, sio na wasiwasi haya.
Mimi naona hii tabia ungeachana nayo.
Eh?
Mimi naona kabisa hii tabia ungeachana nayo. Wewe. Wewe uneni wewe? Wewe Saidi wewe. Wewe nini wewe wewe? Nini mbaya mwanangu? Wewe nini? Upatwa na nini wewe? Jamani saidieni. Una nini wewe? Hebu nyamaza, nyamaza. Nini? Ha? Huwezi kuongea? Nini mbaya? Ah, hebu twende.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Karibuni wanangu.
Asante sana mganga. Mganga, mimi nina shida. Mwanangu hali yake si nzuri kama unavyomuona, hawezi kuongea toka asubuhi. Hali hii imenishtua sana.
Tulia baba. Tulia, hapa ndo umeshafika kwa mganga Dameji baba. Utapata matibabu.
Wamuona hali yake mganga. Huwa akitaka kuongea hawezi kabisa. Mimi hata sijui nifanyeje mganga. Naomba tafadhali tusaidie, tafadhali sana mganga.
Nisikilizeni. Kwa hali aliyokuwa mwanayo mimi siwezi kukusaidia.
Ah, tafadhali mganga, mimi naomba tusaidie. Mimi nataka mtoto wangu arudie hali yake ya kawaida.
Kwanza, mnajua alichokuwa nacho mwanayo?
Mganga, mimi naomba tusaidie, ndio maana tumekuja kwako kutoka msaada wako mganga. Tafadhali mganga, mimi nakuomba.
Ona, mmekuja na ukaidi mpaka mnabwaga dunia ya majini. Sasa nisikilize mzee. Tulia wewe. Tulia. Tulia. Sasa mimi nataka kukuambia kinachomsumbua mwanayo. Mwanao ametupia jini mbwa.
Jini la mbwa.
Kwani hivyo anavyolia kama kindege? Mbwa huyo.
Sasa mganga, sisi tufanyaje hapa?
Hapa kuna cha kufanya, ila ukitaka suluhu la mwanao kupata kurejea katika sauti yake. Unanielewa sijui?
Ndio nakuelewa mganga.
Ama umejizima data?
Nakuelewa mganga kabisa, nakuelewa.
Haya basi. Huyu mwanayo kuna mzee alikuja kalilia haki yake.
Haki yake? Mzee yupi huyo mganga?
Unajifanya umjui? Eh? Unajizima data? Ama mwambie makata kuchokore chokore ndo ufunguke.
Namsikia Mganga hali yake.
Tulia, tulia papi, nisikilize. Huyu mwanao ukitaka apate hizi suluhu, kuna mzee aliyekuja kalilia haki kwenu,
Mganga, basi naomba tusaidie tuweze kumjua mzee yupi ambaye tumemkosea ili mtoto wangu arudi hali yake ya kawaida.
itakuwa ngumu, ila kinachokuja katika maktaba yangu, habari nazoletewa na makata, kuna mzee alikuja na familia yake kulilia haki zake kwako, ulimkatalia na kumletea ukaidi. Sasa ukitaka huyu mwanao kupata uponevu wake, ni aende kwa huyo mzee, huko ndo atapata matatizo yake kutatuliwa. Ila mimi siwezi, ngumu. Mtoto mwenyewe alia kama mbwa.
Tulia, tulia. Nyamaza.
Umemwelewa huyo?
Nimemwelewa. Sasa huyo mzee tusaidie basi tujue ni nani, maanake kuna wazee wengi kabisa walikuja pale na
Sasa kuna mzee alikuja na binti yake, alikuja na binti yake kulilia haki za binti yake kwako. Linaboa lione kama jiplastiki, ushakumbuka?
Nishamkumbuka mganga.
Alafu
Kwa hiyo huyo ndo ataweza kusaidia mtoto wangu apone.
huyo mzee kamfate, ndo tatulio la huyo mwanao. Unajizima data, kaidi, chefu.
Mganga.
Ila ningependa kukwambia kitu, una masaa 24, la sivyo utampoteza mwanao, maana hilo jini humo ndani linapenda damu. Habari unayo?
Jini la kunyonya damu. Twende. Asante mganga.
Kwani kwa nakuganyia waneng'eneka, milodo shida tu.
Aha. Niwasaidieje? Mzee bwana, sisi tumekuja, mimi nataka utusamehe kwa yale yote yaliyotokea. Kwa kuwa mtoto wangu sasa hali yake si nzuri kabisa kama unavyomuona. Akitaka kuongea anabweka. Mimi naomba tusamehe tu kwa yale yote yaliyotokea jana.
Sasa niwasamehe kwa kosa gani mlilofanya?
Mzee, huyu ni mtoto kama mtoto wako. Alafu jana ile kesi yako ulioleta kwangu, mimi naona kosea kwa kuwa tu hatukuisikiliza na hatukujibu vizuri. Na huyu mwanangu ndio sasa hivi nimejua kuwa yeye ndo alifanya hiyo kitendo. Kwa hiyo alikuwa nakuomba unisamehe tafadhali. Maana hapa siwezi kaa nikikaa kita kuongea humo ndani milio, yani wabweka tu tasema nitamasheka.
Tukusamehe kwa kosa gani? Sisi tulikuja mkakana kabisa mwana wako haja akakubaka mtoto wetu.
Namsikia hawezi kuongea, akitaka kuongea ndo haya hali yake.
Sawa mzee, mimi nishawasamehe. Nishawasamehe kabisa. Maana nisipowasamehe nyinyi nitakuwa nina makosa kwa Mungu. Na mnaambiwa mtu anapojua makosa yake akiomba msamaha anapaswa samehe.
Kweli kabisa.
Sasa mke wangu, mimi naona huyu kijana tumsamehe tu ama matatizo tuyamalize.
Tusamehe, naomba tusamehe.
Ingekuwa mtusikize tokea mwanzo, yasingefikia hapa.
Kweli, lakini leo tumejua makosa yetu. Mimi naomba tusamehe sana.
Sawa, mimi ninakusamehe, lakini mpaka mwenyewe aliyebakwa ndo awe hapa. Wacha nimuite. Amina!
Usijali mwanangu, utapona.
Amina! Njoo, kuna wageni wako. Asikia, mpaka awe hapa yakubali, akubali msamaha wake huyu mbakaji aliyofanya si mazuri. Si mazuri, si mazuri.
Kweli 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 kabisa, si mazuri.
Oh, karibu mwanangu, kaa.
Ah.
Hao wageni wako wamekuja kwa ajili.
Amina, mimi naomba tusamehe sana, naomba msamehe mwanangu kwa kile chochote alichokifanya. Naomba tusamehe sana, angalia hali yake sio nzuri, hawezi hata kuongea, akitaka kuongea ndio hiyo anabweka sana. Naomba tusaidie, naomba tusamehe sana.
Mimi nimemsamehe ila kwa ombi moja tu.
Gani hilo?
Nimemsamehe ila kama atanioa.
Basi hilo halina shaka limepita.
Saidi, mimi nimekusamehe kwa yote ulionifanyia. Nakupenda.
Nakupenda pia. Baba! Kumbe naongea.
Waongea tu chuma hicho.
Twende tena.